Serikali imeweza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwajengea uwezo wahudumu wapatao 1322.
Wizara ya Afya kupitia kwa kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma ameelezea jitihada wanazoendelea nazo ili kuhakikisha ugonjwa mpya wa Marburg unazuiliwa.
Kwa majina naitwa Dr. Tumaini Haonga, ni kaimu mkurugenzi msaidizi wa elimu ya afya kwa umma, Wizara ya Afya, Dodoma. Nipo hapa mkoani Kagera kushirikiana na viongozi wengine kutoka Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na uongozi wa mkoa wa Kagera, tukiwa tunaendelea na jitihada hizi za kukabiliana na ugonjwa wa Marburg ambao umeripotiwa katika mkoa huu wa Kagera mnamo tarehe 21 Machi mwaka huu. Miongoni mwa mambo yaliyofanyika ni zoezi la kuimarisha elimu ya afya na ushirikishaji jamii ili kuchochea wananchi kuzingatia tahadhari zinazoshauriwa kitaalamu na kuchukua hatua stahiki za kukabiliana na ugonjwa huu. Kupitia eneo la elimu ya afya kwa umma, mikakati mbalimbali imetekelezwa ambayo inalenga kufanya jamii iwe na uelewa wa kutosha, kufahamu nini wananchi wanatakiwa kufanya ili kuendelea kuwa salama, lakini kudhibiti maambukizi haya na kuzuia ugonjwa huu usienee maeneo mengine nchini. Serikali imeweza kuwatumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kwa kuwajengea uwezo wahudumu wapatao 1322 ambao kati yao wahudumu 198 wanatoka katika halmashauri ya Bukoba Manispaa na wahudumu wanaobaki wanatoka katika halmashauri ya Bukoba vijijini. Hizi halmashauri ndizo ambazo zilipata athari ya moja kwa moja ya uwepo wa maambukizi. Kwa hiyo tuliona kwanza tuweke wahudumu wa afya ngazi ya jamii waliojengewa uwezo katika mitaa yote, vijiji vyote na vitongoji vyote katika halmashauri hizi mbili. Wahudumu hawa tayari wamejengewa uwezo na wanaendelea kutekeleza majukumu yao kwa kutembelea kaya kwa kaya, kufika maeneo ya masoko, mitaa na maeneo mengine ya umma ili kutoa elimu, kuhamasisha wananchi kutoa taarifa za wahisiwa wagonjwa na kufuatilia tetesi mbalimbali za uwepo wa ugonjwa au dhana tofauti zinazoelezwa kuhusu ugonjwa huu katika ngazi ya jamii. Sambamba na kuwatumia wahudumu wa afya ya jamii, tumeweza pia kutoa magari 8 ya matangazo, ambayo haya magari 8 yanakuwa na wataalamu wa afya, lakini yakiwa na mfumo wa mziki na sauti kupitia ujumbe wenye maudhui yaliyorekodiwa baada ya kuwa yameandaliwa na Wizara ya Afya. Sambamba na kutumia hii mikakati, tunaendelea pia kushirikiana na viongozi wa dini, ambapo tayari mpaka jana tumeweza kutoa mafunzo ya kuwajengea uwezo na kueleweshana namna nzuri ya kushughulika na janga hili kwa viongozi wa dini 310, ambapo tunashirikiana na shirika la UNICEF pamoja na Tanzania Interfaith Partnership TIP pamoja na uongozi wa mkoa. Sambamba na hilo, tunaendelea kusambaza vielelezo vya kutoa elimu ya afya kwa jamii. Unaweza kuona maeneo mbalimbali ya mitaa kuna mabango kwa maana ya posters, lakini tuna pia vipeperushi vidogo vidogo ambavyo waelimishaji katika jamii wanapewa, viongozi wa dini wanapewa mmoja mmoja, ili wapate ujumbe stahiki na ufafanuzi wa kutosha na kuweza kujibu maswali ambayo wanaulizwa na wale ambao wanawaelimisha katika ngazi ya jamii. Tumeweza pia kuwatumia waandishi wa habari, pamoja na kwamba tunafanya nao kazi kwa kushirikiana na kuwa sehemu ya timu za uhamasishaji, lakini tumefanya semina kwa waandishi wa habari, ambao hii semina ilihudhuriwa na waandishi wa habari 45 wa hapa mkoani Kagera na wengine wanaoripoti kwenye vyombo vya habari vinavyosikika kitaifa, lengo likiwa ni kuwapa uelewa wa kutosha kuhusu ugonjwa wa Marburg na kuwaomba mchango wao katika kutoa elimu, kutoa ufafanuzi na kutoa ufafanuzi ambao ni sahihi kwenye jamii wakati huu tukiwa tunakabiliana na ugonjwa wa Marburg. Kwenye hili la ufafanuzi sahihi tuliweza pia kuangazia swala la waandishi wa habari kutumia misamiati sahihi kulingana na magonjwa haya ya mlipuko, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu aliweza kuzungumza wakati akitoa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa ugonjwa huu siku ya tarehe 4 Aprili. Mtakumbuka kwamba ugonjwa umedhibitiwa kwa mafanikio makubwa kwa kuwa hakuna wagonjwa wapya. Wagonjwa ambao walithibitika kuwa na maambukizi wameendelea kupata huduma na mmojawapo kati ya wale watatu ameruhusiwa.
Na kati ya wale waliokuwa wametangamana na wagonjwa kwa maana ya contacts, hakuna ambaye amebainika kuwa na maambukizi. Na hivyo nitumie fursa hii kuwatoa wananchi hofu kwamba waendelee na shughuli za kawaida, lakini wazingatie kanuni za afya kwa umakini zaidi na wawe tayari kufuatilia kwa kina taarifa na hali halisi ya mwenendo wa ugonjwa huu wa Marburg ili wajue waweze kufanya kitu gani kwa wakati gani. Lakini wakati wote wazingatie ushauri wa wataalamu wa afya ambao pia Wizara ya Afya imejiridhisha kwamba ni ushauri sahihi katika kuzuia na kukinga wananchi kupata maambukizi ya ugonjwa huu wa Marburg. Tumeweka mikakati ya kufikia maeneo mbalimbali ya umma, kwa mfano kwenye taasisi. Tumetembelea shule zote katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba na kwenye shule zilizopo katika halmashauri ya Bukoba vijijini. Pia timu ya wataalamu wa kutoa elimu wametembelea taasisi nyingine, kwa mfano kwenye magereza. Tumeweza kutembelea magereza yote hapa manispaa ya Bukoba, ikiwa ni pamoja na gereza kuu pamoja na magereza mengine yaliyopo kwenye manispaa ya Bukoba vijijini. Tumetembelea maeneo maalum ya huduma za ulinzi na usalama kama maeneo ya jeshi. Tumetembelea maeneo ya polisi ambapo watumishi na wafanyakazi katika taasisi hizo wameweza kupewa elimu kuhusu njia za kujikinga na huu ugonjwa wa Marburg, huku wakiendelea kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Na haya maeneo ya ufukwe wa ziwa Victoria, wenyeji wetu wanapenda kutumia neno mwaloni. Maeneo hayo tumeyafikia kwa mapana na mara kwa mara. Kwa hiyo tumeweza kutembelea mialo takriban 70 kwa maana ya hii ya moja kwa moja hapa manispaa, lakini na mialo mingine midogo midogo kwenye halmashauri ya Bukoba vijijini na vile visiwa vidogo vidogo vilivyopo kwenye manispaa ya kwenye halmashauri ya wilaya ya Muleba.